Na tuko kwenye mtoko wa Ramadhan, mi napenda kuita hivyo. Ni kwenye Samia Cup na hapa nimekutana na lijendi bana, Suma Mnazaleti. Suma, kwema kama kawa.
Kwema, Mungu mwema.
You look fine, the black is blacking.
Yeah, always namshukuru Mungu.
Uko poa sana. Oh yeah?
Namshukuru Mungu sina stress ya.
Huonekani kabisa town bro.
Naonekana lakini mambo ni mengi kwa mwaka huu. Mwaka ulivyoanza niliondoka, nilikuwa South Africa. Februari mwishoni nimerudi, kwa hiyo nipo nadhani nina 2 weeks toka nimerudi ya.
Oh yeah.
Yeah.
Rappers na South Africa hivi. Kuna nini huko tena?
Njia za kuendelea kuishi. Unajua mimi ni miongoni mwa watu ambao hawajapata hit song kwa muda mrefu. Nilipumzika mziki almost 5 years, last year nikarudi. So nikatoa ngoma mbili tatu, kwa bado naendelea kuona naishije, unajua ya nje ya mziki.
Oh yeah. Hivi ngoma yako ambayo unaihesabu kwamba hii ilikuwa hit song na mpaka leo sijailipa hii hit song ni ipi?
Chukua Time na Ommy Dimpoz.
Ah, kabisa bro.
Ilikuwa smash hit kubwa Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Tanzania, kila kijiji. Kwa hiyo ile bado nadhani ile siwezi kuilipa kwa game hii ya sasa. Huwezi kutoa track ambayo inaweza ikahit zaidi ya miaka 5, 10.
Sahihi.
Huwezi. Game ya sasa hivi nyimbo zinakaa wiki 3, miezi 2, 3, haipo.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi bado unazungumza na Ommy Dimpoz?
Sijazungumza na Omari muda mrefu, miaka mingi, but nadhani juzi ndo nimeanza kumtafuta.
Oh yeah.
Nahitaji kukaa chini.
Unataka hit nyingine tena kutoka kwa Ommy?
Inawezekana ni hit, lakini pia tunataka kufanya mazungumzo naye mazuri kidogo ya biashara. Tushakuwa watu wazima.
Alafu ma CEO siku hizi nyingi.
Hata kama tunafanya mziki, nataka tufanye mziki ambao unaweza ukatupa impact nyingine.
Oh yeah.
Yeah.
Chukua Time nafikiri ni moja kati ya ngoma ambayo ilizungumziwa sana kwa kipindi kile, na moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanavizungumza kuhusiana na Chukua Time, wewe kumsema AUNTY Ezekiel kule ndani. Ni story ambazo mimi nilizisikia zamani, sina hata kumbukumbu nzuri. Hivi ilikuwa ni hivyo?
Nadhani watu wengi walikuwa wanajaribu kutafuta, ni katika kutafuta nani kaimbwa mle. Kwa mashabiki na watu na media, kila mtu alikuwa ana hamu ya kuzusha anavyotaka. Nakumbuka miaka ya zamani, anti pia niliwahi kukutana naye Maisha Club zamani, those days back. Kwa ikipigwa kwenye baa yangu pale, pabu yangu Kinondoni, Biafra, watu wanasema oya, weka nyimbo ya anti.
Yeah.
Kwa hiyo ye mwenyewe pia alikutana nazo hizo, but all in all ilikuwa ni mziki na mziki ulienda, kwa hiyo tuyaache hivyo. Yeah.
Oh yeah. Kwani mliwahi kudate na auntie?
Na nani? Hapana, ni mziki, nimesema ni mziki.
Sasa kwa nini walikuwa wanaona kama wewe unamwambia yeye achukue time?
Watu walikuwa wanaoanisha tu vile vitu katika kutafuta maana halisi ya wimbo.
Au walikuwa nahisi mna date?
Unajua wimbo exact ni story, lakini haimtaji muhusika.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu wakawa wanajaribu kutafuta bongo movie yupi yupi, na by that time unajua alikuwa anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya uigizaji, ulikuwa huwezi kumruka yeye, unajua huwezi kumruka yeye na wengine wengine.
Alikuwa wa moto sana.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni katika harakati tu za watu kutafuta ukweli.
Oh yeah. Oh yeah.
Haya.
Kwa upande wako wewe, hiyo ndo ngoma yako bora ambayo huwezi kuilipa kabisa kwa namna ilivyo hit.
Hiyo ni kubwa. Nazungumzia, unajua tunazungumzia wakati ambao teknolojia haipo.
Ipo lakini si kwa ukubwa huu.
Tunatumia BlackBerry nadhani. Unanielewa vizuri?
BBM.
Tunatumia BBM pini. So nyimbo kuvuka mipaka ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, Malawi, Msumbiji. Even right now kuna watu wanatoa nyimbo hazivuki hiyo mipaka na kuna na digital na vitu vingine. Kwa hiyo ile ilikuwa ni zaidi. Unaenda Burundi unajaza, unaenda Congo watu wanakushangilia, unaenda Nairobi shangwe. So ilikuwa ni zaidi, huwezi kuilipa.
Na hujawahi kupata experience hiyo tena?
Experience ya Chukua Time imeenda miaka mingi. Nadhani ni smash hit of all time. Hadi right now ukikaa kwenye viwanja vya starehe inapigwa na watu wana bang kama imetoka jana.
Inakuingizia pesa bado? Au ni na wewe ni muhanga kama wasanii wa zamani wale ambao ngoma zilifanya vizuri lakini hakimiliki hawanazo wao. YouTube wanachukua watu wengine, kwenye blogs mbalimbali unapata ngoma watu wengine wanafaidika.
Mi nadhani tulisaini mikataba na watu zamani, tukaja tukasaini tena mikataba na watu. Zungumzia swala la kuibiwa na mtu yoyote, mi nadhani sio msanii mlalamikaji. Unapozungumzia wasanii ambao wanalalamika na malalamiko mengi kuhusiana na kazi zao, mimi sio mmoja wapo.
Okay.
Kwa hiyo inapofikia swala la kazi yangu, mimi nasema kazi kama ilienda ilienda, so tunaendelea kuishi. Lakini all in all mimi sijawahi kutumia vyeti kwenye maisha yangu. Kwa hiyo maisha yangu till now yanaendeshwa na muziki.
Okay.
Yeah.
Iko kwenye YouTube yako ngoma?
Ilipanda mwaka jana tena audio, video haikuwahi kupanda. Walipandishaga watu mbalimbali. Yeah.
Kwa hiyo ikaleta shida hapo.
Haikuleta shida.
Ila haipo kwako.
Kwa wakati ule haikuwa na shida. Nyimbo nyingi za nyakati zile 2012, 13, watu tulikuwa tunawapa mabloga hawa ulikuwa unachukua unampeleka, unatoa DJ Choka kwa wapi?
Wenyewe kwa mikono yenu.
Unapigia Bongo 5, oya nakuja basi Msasani, oya wanangu.
DJ Mwanga.
Unaenda mwenyewe unapeleka project kwa miradi.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, yani ulikuwa huwezi kuliepuka hilo kwa sababu tulikuwa tujasanuka na vitu hivi vingine.
Oh yeah.
Watu wengine wamekuja kusanuka, nadhani unaona hata kuna wasanii wanapandisha nyimbo zao right now. Nimeona juzi hali kuna nyimbo ka upload.
Sahi. Nimeona zile ya Karim sijui nini nimeziona.
Watu wanafanya hivyo, kwa hiyo ili kujaribu kubalance ngoma zao kukaa kwenye mifumo yao ya.
Oh yeah. Suma, wewe ni msanii ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao unaenda sasa na nyakati. Kwenye kizazi hiki nikikuona ma bling bling na nini kama wa sasa hivi, lakini zamani pia nakuweka hapo. Nimeona kuna kesi ambayo inatambaa mtandaoni kuhusiana na kile alichokizungumza Madee, kwamba wasanii alimtaja Jose Mtambo na Chila kama sijakosea kwamba wasipewe mic. Nafikiri yeye alikuwa anazungumzia kwa upande wa interview, ila watu wakaitafsiri kama wasipewe mic kwa maana ya kwenye muziki. Kwako wewe take yako ni ipi?
Niliona hilo, niliona Madee amesema, lakini kwa upande wangu Madee hakukosea. Hakukosea, ni katika kujaribu kulinda heshima za wale watu, maana wale watu wametengeneza heshima kubwa kwenye mziki. Mtu kama Q Chief amefanya kazi kubwa nyingi, ni moja ya wasanii wakubwa. Mtu kama Jose Mtambo ametengeneza hiti nyingi, wana mashabiki wengi mtaani, lakini ukiwaangalia right now hawako sawa, sio wale waliokuwa wanafanya zile hiti. Ukikaa nao wakizungumza unawaona appearance zao, unaona kabisa hawako katika hali ya kawaida. Ni watu kama wamevurugwa, watu kama fulani wamepagawa, wana vitu vinawachanganya vingine kwenye maisha. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo mimi nadhani sio busara kumsogezea maiki, kwa sababu atachanganya mafaili. Alafu akisha yachanganya mafaili, mashabiki wanarudi tena wanasema huyu kavurugwa, na kwa sababu walikuwa wanamheshimu. Kwa hiyo maoni ya Madee yalikuwa ni mazuri. Ukitaka uamini yalikuwa ni mazuri. Q Chief amemdhalilisha Chege, tunasema kumdhalilisha, ile ni serious kabisa. Amekaa kwenye interview kwenye media anaongea Chege hajui kuimba. Unajua ni dharau ya kiwango cha mwisho, tena akiigiza na sauti anaimba. Yani ni dharau ya kiwango cha mwisho. Chege ametengeneza hit song zaidi ya 15, zaidi ya 20, yuko kwenye game kwa miaka almost 20. Chege hana vyeti pia, sio muhitimu wa elimu za juu, labda alisoma sana. Leo tunamuona anakaa kwenye nyumba nzuri, anaendesha gari nzuri, ni mziki. Nani hajaimba mkono mmoja weka juu? Nani hajaimba da mpaka Moro?
Waache waoane.
Waache waoane. Unajua kuna vitu lazima tukae tuseme ukweli. Alafu anaibuka mtu ameshavurugwa na maisha, amepagawa, anamdhalilisha msanii mwenzake kwa kusema hajui kuimba. Huyu ambaye unatuambia hajui kuimba, ndio mashabiki wamempa fedha za kujenga nyumba, ndio mashabiki wanamfanya anaishi, analea familia yake for almost 20 years. Wewe unakujaje unaua career yake kwa kuvurugwa kwako? Kwa watu kama wale ni wa kuangalia. Mtu anasema Suleiman bin Daudi ndo kaja kwenye kichwa changu. Oh, unaweza kuzungumza na mtu kama huyo?
Hivi ukisema wasanii wamepagawa unakuwa una maana gani hasa?
Kupagawa kwa mtu ni kwa wasanii kunatokana na matarajio. Unajua ukiwa unaimba kitu ambacho mashabiki hawakijui. Ukiwa unaimba wakati ule ambao una hiti, akili inasimama, unaamini kwamba mimi ni mwamba na nitakuwepo kwa wakati mwingine pia, kwamba hizi hiti zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo zinapofika wakati zile hiti hazipo, wewe ukiwa unaamini leo na miaka 25, 26, nikifika miaka 40 mimi nitakuwa nina hela kama Jay-Z, John Legend, muziki utakuwa umenilipa, nitakuwa kama Davido, nitakuwa kama nani. Unashtuka una miaka 40 alafu uelewi, una nyumba, una nini, alafu madogo wanapushi mandinga makali wakina Chino. Ukiwa una busara, huna uwezo wa kucontrol akili yako, unaanza kuona dunia mbaya, unaanza kuona kila mtu anakukataa. Utaona media zina matatizo, utaona media hazikupendi, utaona wasanii wenzako hawakupendi, kisa unapiga simu mtu apokei, mtu yuko on top, kimpigia simu apokei. Lakini hata wewe pia ulivyokuwa on top ulikuwa upokei simu. Hiyo ni kanuni ya kila msanii anapokuwa on top.
Sahi. Saa nyingine simu zinazidi ujue.
Wewe azizidi. Mtu anacheza PS, hayuko busy, anaiona simu, lakini akiangalia namba hii ni ya Kiuchila, anaona ananisumbua, anataka collab. Lakini hata nikifanya naye collab hana mipango ya kuipushi huyu. Kwa sababu mtu anaangalia shida sio collab. Duli mbona anapewa collab? Na list A Alikiba akafanya na Mario, anakwambia alizungumza na Zuchu, Zuchu akakubali, kuna condition tu akaona ngoja kwanza muda huu nifanye project zingine, sio unanielewa? Lakini mtu mwingine amepagawa. Chege mbona anapewa collab na watu hapo? Mario kapewa na Mbosso, kafanya na Diamond, fanya na Kiba.
Shafanya Diamond, Alikiba.
Kwa nini? Heshima. Unaweza ukawa msanii wa zamani lakini umejibrand, bado una heshima yako, ukalinda heshima yako, unaenda. Lakini wengi wamevurugwa.
Suma, labda swali zuri liwe ni ushawahi kukaa na Chila labda kumwambia brother, hiki unachokifanya sio sawa, sasa hivi jiepushe na mic hizi interviews?
Sijawahi kupata nafasi ya kukutana naye. Chila ni miongoni mwa watu ambao nilishapataga taarifa zake miaka kadhaa nyuma. Watu wangu wa karibu Kinondoni walikuja kuniambia, bwana Chila anakusifiaga sana. Anasema da, dogo yuko wapi huyu? Ni moja ya wasanii wakali. Suma kapoteaje? Kwa nini? Yani alikuwa hizo, lakini sijapata nafasi na naamini nikimwangalia hata nikipata nafasi ya kuongea naye hatuwezi kuelewana kwa sasa. Ni mbishi anaonekana. Serious.
Kweli?
Anakaa kwenye interview anakwambia sasa hivi amekuja kwenye kichwa changu Suleiman bin Daudi. Yani limekuja jini.
Hiyo kauli imekukera sana.
Limekuja jini. Sasa mtu anaongea na media anakwambia limekuja jini kwenye kichwa chake. Sasa mnafikiri mtaongea nini hapo? Sana mtarumbana na nini? Kwa hiyo kama kaka yangu mimi nadhani ni wakati wa watu kuangalia namna ya kumsaidia. Sio Chila tu. Wasanii wote ambao wanaonekana wana matatizo ya ulevi kupitiliza, wana matatizo ya misongo ya mawazo kupitiliza. Nadhani ni wakati wa watu wenye uwezo wa kuwasaidia hawa watu kuanza kutafuta shida ni nini, wasaidiwe.
Oh yeah.
Wako wengi, kuna wa zamani na kuna hata vijana wengine wa hapa karibuni wa miaka hii, na wao pia wamevurugwa. Wapo. Yeah.
Kwako Suma, kama nilivyokuambia, unakaa kwenye upande wa watu ambao walifanya muziki zamani, lakini sasa hivi pia unaenda nao sawa. Ni wasanii gani ambao wanakukosha kwenye movement zao sasa hivi? Yaani kwamba unaona anafanya vitu vyake, haingii mipango ya mtu, haingilii mipango ya mtu, I mean, yuko tu, yani anafanya game yake.
Vijana wengi anachokifanya Harmonize ni kizuri, anapambania mziki wake safi sana ile. WCB kiujumla, mtu kama Mario, mtu kama Jay Melody, wako wengi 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 wengi, yani wasanii wengi ambao wanapambania maisha yao, au akina Kusa wote, vijana wote, akina Dayo, akina nani wanapambana, wanafanya mimi wananifurahisha kiukweli.
Oh yeah.
Yani mimi nisiwe muongo, mimi ni muumini wa mtu anayefanikiwa. Yani mimi mtu nikimwona anafanikiwa nafsi yangu haijikunji. Sijaumbwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Suma, mwishoni kabisa tumalizie hili. Nyinyi wasanii wa hip hop wa zamani mlikuwa mnapenda sana kuwaita wasanii wa Bongo Fleva wanabana pua. Nimeona MASTERJ juzi amesema hivyo kwa Alikiba na watu wakamwataki and all that. Labda kwako wewe take yako ilikuwa ni ipi kama msanii ambaye mlikuwa mnawashutumu kwamba wanabana pua zamani?
Kuna tofauti kati ya wasanii wa hip hop walivyokuwa wanaitamka kubana pua. Unajua ile hao wabana pua haikuwa na maana alomaanisha MASTERJ. MASTERJ maana yake ilikuwa mbaya zaidi.
Kwa nini yeye alimaanisha?
Unajua mtu alikuwa kumwambia ule mbana pua ilikuwa kama kawaida, kama story tu, nyinyi masela wa hip hop wauni. Na wao walikuwa wanajibu, unajua eh. Ndio maana ukisikiliza hata ile bora ni mziki Diamond na Nay, unasikiliza majibu wanavyojibishana, unaona kila mtu anaongea hivi na huyu anaongea hivi.
Nani?
Lakini MASTERJ aliweka kwenye dharau. Kwenye dharau, kwenye dharau.
Kwa maana gani?
Kwa maana ya kumvunjia heshima Ali na kumpandisha mtu mwingine. Asingemweka msanii wa kutoka Kenya pale BN, tungesema MASTERJ ameongelea swala la kubana pua katika hali ya kawaida. Lakini kitendo cha kumkompea na msanii mwingine, Ali na msanii mwingine kutoka nchi nyingine, it means ni dharau. Yeah.
Na wewe haupo kabisa kwenye huo upande kwamba Alikiba anabana pua sijui.
Mimi siwezi kuwa sehemu ya kuwadharau wenzangu ambao tuko kwenye taifa moja, tasnia moja, na kumpandisha mtu wa nchi nyingine ambaye naye pia kwenye taifa lao wanapambana kuhakikisha mziki wao unaenda. This is our industry. No matter what, tunatakiwa tupambane kuhakikisha industry yetu inaenda. Sijui unanielewa. Na wanaopambana inabidi tuwasupport tu. Hata kilo upande ili waendelee kukuza industry. Industry leo ndio imetufanya tunasimama Sara. Wewe ni presenter, industry hii ikifa utasimama na nani?
No.
Eh? Media hizi zinawahoji watu kama hivyo unaona Samia Cup, ma celebrity ndio wamefanya, angalia Watanzania wamekusanyika hapa na vitu vingine. So tunapoangalia industry tusikubali iondoke. Hasa anapotokea mtu anataka industry ife labda kwa sababu zake binafsi, sio jambo zuri.
It makes sense, yeah?
Na ndio maana aliomba samahani, nadhani alijiongeza akaona asiamini kwamba ile samahani aliyoiomba aliomba eti kufuta ugomvi. Kwetu sisi kama mimi nachukulia samahani ni amejua amekosea. Kama yeye ana maana ya kwamba nilifanya tu ili yaishe, sio hivyo, alikuwa amekosea kweli.
Oh yeah. Oh yeah. Speaking of Alikiba, tumalizie tu kwa Alikiba ndo ameandaa Samia Cup.
Big shout out to him by the way.
Yeah.
And yeye pia ndo tumemzungumzia hapo. Una lipi la kumwambia Alikiba Suma?
Kwa miaka aliyokaa kwenye game 20 years, Ali wa zamani unajua.
Kinoma.
Ali anapiga Cinderella, mimi niko zangu shule tena kipindi hicho nasali, nasoma Mwenge pale shule ya Kiislamu. Kuendelea kuwepo mpaka leo kwenye kizazi hichi cha kina Jay Melody, kina Mario sio kawaida. Watu waliotoka nao Ali alitoka mwaka mmoja na Malo.
Bembeleza.
Sijui unanielewa. Mwaka uliofuata waliendelea kutoka wengine wakina Tunda wakina nani, baadaye akaja kutoka Belle 9 na Diamond mwaka mmoja 2008 kwenda na 9, lakini Ali yupo. Sijui unanielewa?
Hali kama mzee wa sira, eh?
Yaani Ali yupo.
Yupo.
Asante kwa kunielewa. Yaani Ali alipata muda wa break miaka ile 2011 12 na nini.
Yupo.
Huwezi jua sababu zilikuwa nini, lakini yupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatakiwa kupongezwa sana kwenye hii industry.
Oh yeah.
Yaani Ali sio mtu wa kumdisappoint.
Oh yeah.
Angalia yeye na watu wanaoshindana nao.
Sahihi.
Yeah, kabisa.
Suma, chochote kipya kutoka kwako msanii wewe bana, alafu uko busy na mabiashara.
Mi bana ninachoweza kukisema, kuna vitu vikubwa vinakuja. Mwaka jana nilivyotangaza comeback, nilifanya zile ngoma na kina Chino na nini, nikaona bado sijafika ambako natakiwa kufika. Kiukweli, strategic na mipango iliyotumika mwaka jana haijanifikisha sehemu. Nimekaa vikao na moja ya watu wakubwa wenye nguvu ya kifedha. Nimejaribu kuwaomba kaka zangu, kabla sijaanza na mimi kupagawa kujiunga kwenye makundi ya waliovurugwa, mnaweza mkafanya jambo. So imeonekana kunaweza kukafanyika jambo, na mipango imeanza. That's why nikwambia pia namtafuta na Omari, mipango ya kufanya mziki kwa ukubwa. Kwa hiyo tunaomba Mungu baada ya mwezi mtukufu tuone tunaanzia wapi.
Oh yeah.
Yeah.
Sema leo umetoka kama Madii, hawajakwambia uko kama unaendana na Madii leo.
Madia Madiali Seneda. Basi shout out. Au na mimi nakuwa nakuwa kibonge kama yeye.
Au ni role model wako?
Madi. Madi solo modo wangu. Madi hata mazoezi hapendi, anakimbiaga hapa na pale, akisha rekodi arudi kwenye gari.
Suma, asante.